Macho yote yanaelekezwa kwenye bunge la kaunti ya Kericho leo ambapo kikao cha dharura kimeitishwa kujadili hoja ya kumuondoa madarakani Gavana Daktari Erick Mutai. Hii ni licha ya agizo la mahakama kuu la kutoa amri ya muda ya kuzuia mchakato huyo. Hoja hiyo inatokana na madai ya ufisadi ambapo takriban shilingi milioni 85 zinaripotiwa kulipwa kwa njia isiyo ya kawaida na maafisa wa juu wa kaunti kwa kampuni 45 tofauti. Kesi hii imezua mjadala mkubwa na ghadhabu kutoka kwa umma, huku mashirika ya usimamizi na asasi za kiraia yakifuatilia kwa karibu mchakato mzima. Muda mfupi ama muda uliopita, vitoa machozi vimetumika kuwatawanya vijana waliokuwa wakifanya ghasia karibu na lango kuu la kuingia katika majengo ya bunge la kaunti hiyo. Wakati huo huo, ulinzi umeimarishwa katika mji wa Kericho na maeneo yanayozunguka bunge la kaunti. Baraza linatokea katika mabarabara zinazoelekea katika majengo ya bunge pia zimefungwa kwa umma, huku maafisa wa usalama wakijiandaa kwa kikao kikuu. Gavana Mutai anatarajiwa kufika mbele kujibu tuhuma hizo katika kikao ambacho kinatarajiwa kuwa na mvuto mkubwa wa kisiasa na vilevile kisheria. Wakazi wa Kericho na wadau mbalimbali nchini wanatazamia kwa hamu matokeo ya mchakato huo.
The mover of today's motion, Honorable Kiprotich Rogony, will take the floor to move his motion.